Habari zenu wapenzi, karibuni tena kwenye channel yangu. Leo nitaenda kuonyesha scrub ambayo inatumika kutoa weusi na sugu mbalimbali kwenye mikono, miguu, magoti na hata kwenye makwapa. Scrub hii inaweza kutumika na mtu wa aina yoyote, awe wa kike, wa kiume, unaweza kutumia scrub hii na ikakusaidia. Lakini kabla hatujaanza, nikukumbushe kubonyeza subscribe button hapo chini ili uweze kuwa karibu na elimu mbalimbali nitakazokuwa natoa mara kwa mara. So kitu cha kwanza kabisa utahitaji hii hapa ambayo ni mixing bowl. Nimechukua mibakuli ya kawaida kama hivi inavyoonekana, and sukari. Hii ni sukari ya kawaida. Unaweza kutumia hii brown sugar au ukatumia white sugar au sukari ya aina yoyote ile ambayo unayo kwa muda huo inafaa. And hii hapa ni dawa mswaki Colgate. Dawa mswaki unaweza kutumia yoyote as long as dawa mswaki yako ni nyeupe. Yani dawa mswaki hautakiwi kutumia ambayo ni ya rangi rangi, tumia dawa mswaki ambayo ni nyeupe. And kitu kingine utahitaji limao, sio ndimu, limao. Ili hapa ni limao, ndio kitu kingine ambacho utahitaji. Then hapa hivi nitaonyesha jinsi ambavyo tutaenda ku mix vitu vyetu ili tuweze kupata scrub yetu nzuri kabisa ya kutoa weusi kwenye mikono na viganja. So kitu cha kwanza kabisa nitachukua dawa yangu ya mswaki hii hapa nyeupe, nitaiweka kwenye chombo changu cha kuchanganyia. Unaweza ukachagua tu chombo chochote. So nitaweka hii hapo kiasi kidogo tu kama hivyo, and then nitachanganya na sukari. Kiasi cha sukari ambacho unaweka kwenye mchanganyiko wako inategemea na kiasi cha dawa mswaki ambayo umeweka, okay? Kama umeweka dawa mswaki nyingi itabidi uweke na sukari nyingi, lakini as long as mchanganyiko wako usiwe mzito sana wala mwepesi sana, yani hivyo mchanganyiko wa sukari na dawa mswaki unatakiwa uendane. Okay? Kwa hiyo nitachanganya pamoja kama hivi hadi sukari ichanganyike vizuri kabisa na dawa. Kama mnavyoona hapa dawa mswaki imezidi kuliko sukari yangu, kwa hiyo nitaongeza sukari. Hakikisha unachanganya mchanganyiko wako vizuri kabisa hadi unaona hamna kilichozidi mwenzake, yaani dawa mswaki haijazidi sukari wala sukari haijazidi dawa mswaki. Kwa hapo nitaongeza tena sukari kidogo hadi nitakapoona kwamba mchanganyiko wangu umekuwa sawa. Kama hapo mchanganyiko wangu tayari uko sawa, kama mnavyoona dawa mswaki na sukari zimechanganyikana vizuri kabisa na mchanganyiko unakuwa mzito kweli kweli. Hivyo baada ya kumaliza kuchanganya vitu vyangu, hapa nitaanza kupaka mchanganyiko wangu kwenye mkono. Utapaka kwenye sehemu ambazo zina weusi kwanza, kama hapa nitampaka hapa hivi.
Na kama nilivyowaambia jamani, hii ni scrub. Kwa hiyo hakikisha wakati unapaka, sio unapaka kama mafuta hivi, hapana. Unapaka huku unasugua, na ndio maana ya kufanya nini? Ndio maana ya kufanya scrub, okay? Unapaka kwa njia ya kusugua kama hivi. Kwa nitapaka kwanza, nitasugua mchanganyiko wangu vizuri kabisa sehemu zote ambazo naona zinakuaga na weusi. Halafu baada ya hapo nitachukua limao langu hili hapa, utalikata mara mbili. Utalikata kama hivi limao lako mara mbili. Halafu utatumia kusugua mkono sehemu ambayo umepaka hiyo scrub yako, okay? Kwa hiyo hapa nitasugua, unakuwa unasugua kama hivi. Kwa hiyo hii limao inasaidia ku act as exfoliant. Exfoliant ni kitu ambacho kinasaidia kutoa dead skin cells. Dead skin cells ni zile seli za ngozi ambazo zimekufa, chafu, yani zile seli za ngozi ambazo hazitakiwi. Kwa hiyo ukifanya hivi kwa kuscrub na limao, inakuwa ina act kama nini? Exfoliant. Inazitoa hizo dead skin cells na kusaidia kulighten sehemu ambazo zina weusi. Okay? Kwa unakuwa unafanya hivi taratibu, usifanye kwa nguvu kwa sababu ngozi iko sensitive, usifanye kwa nguvu, fanya tu taratibu sehemu zote ambazo umepaka mchanganyiko wako. So scrub yake wakati inaendelea kukauka, nitaendelea kufanya hii kusugua ule mchanganyiko wa kwanza ule hapa, mchanganyiko wenye Colgate na sukari. Kwa nitaendelea kusugua wakati inaendelea kukauka kama hivi ninavyofanya. Hii inasaidia sana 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 kutoa skin cells ambazo zimekufa, yaani zile seli za ngozi ambazo zimekufa na vitu vyote ambavyo vinasababisha mkono uwe na uwe weusi. Inasaidia sana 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 kutoa. Na pia scrub hii unaweza ukaifanya kwenye sehemu ambazo zina weusi kama vile kwenye makwapa, kwenye kiwiko, kwenye magoti, kwenye vidole vya miguu kama pia vina weusi. Yaani sehemu zote tu ambazo zina sugu kasoro usoni na sehemu za siri. Usije ukapaka Colgate usoni na sehemu za siri jamani, okay? Usipake sehemu za siri wala usipake usoni. Paka tu sehemu zote ambazo ziko waziwazi, yani kama kwenye vidole hivi vya mikono, vya miguu, kwenye sugu za miguuni, kwenye magoti, kwenye kiwiko cha mkono, yani sehemu kama hizo. Lakini usipake sehemu za siri wala usipake usoni.
Maliza kuosha scrub yako, mkono utakuwa una feel mkavu sana kama mnavyoona upande huu, kama ngozi inatoka toka hivi, kwa mkono utakuwa mkavu sana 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 sana. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, upake mafuta ya nazi au mafuta yote ya mgando kwenye mkono wako baada ya kumaliza kufanya hii scrub, okay? Na scrub hii unafanya mara 2 au mara 3 kwa wiki according to mkono wako jinsi ulivyo na makovu yako au weusi wako kwenye mikono ulivyo, okay? Kwa hiyo unafanya mara 3 kwa wiki au mara 2 kwa wiki.